Mwangaza mdogo sana, lakini tap tap za screen leo nataka kuna, lakini kabla ya kuja na mada zetu hizo hapa, nataka niwaoneshe kitu hapa jamani. Hizi tuna shanga eh? Unaona hizi ni vishanga jamani, hivi vishanga vya chululu, yaani hizi shanga inavishwa mbao jamani. Unaona kuna kila aina, kuna na rangi hii jamani, nauza eh? Popote pale ulipo navipata kwa bei poa rahisi. Nitafute namba yangu ya simu 06 13 79 40 78. Nitafute popote pale, nafanya delivery biashara zangu utazipata mamie. Hapa na hichi mwanamke unamjua, mwanaume unamjua. Na hapa kuna rangi hii nyekundu jamani eh. Tena kwa wanawake wa mjini, watoto wa mjini kama sisi, hapa tuna mechi na rangi eh. Ukimvisha rangi hii bebi wako, na wewe unautafuta mshanga ambao una rangi kama hizi jamani eh, mnaocheza mdumange ndani, raha mustarehe. Sasa hivi jamani, nauza hivi, nitafute somo yako, Somo Zainab na WhatsApp langu group na funda wari jamani, wanataka kuolewa, mliokuwa kwenye ndoa, ndoa zenu zina changamoto, njoo kwenye darasa langu, unalipia, unapata masomo mazuri kabisa, na imani ndoa yako kama ilikuwa na changamoto, na imani utapata unga unga. Na hapa leo nina hizi shanga, hizi shanga jamani, hizi tatu eh, zina rangi tatu kama mnavyoziona eh. Hapa kuna nyeusi, hapa kuna nyeupe na hapa na nyekundu. Najua jamani, kuna wengi hawajui maana ya hizi shanga. Kuna wale wameolewa lakini hawajui maana ya kuzitumia hizi shanga. Hata wanandoa wengine wamezaa lakini hawaelewi jinsi ya kutumia hizi shanga. Lakini mimi leo somo yenu Zainab nitawafundisha hizi rangi tatu za shanga zina maana gani kwa mumeo eh? Sawa mtoto mzuri. Lakini kabla ya kwenda darasa letu jamani, niwaoneshe kitu chengine. Hapa nina haya mafuta. Haya ni mafuta ya massage. Mafuta ya massage, unaimassage nguo yako eh. Mtoto wa kike lazima mumeo massage, sio mwili tu eh, mpaka ile mboo yake, chululu yake mami, unaisaga kwa kutumia haya mafuta haya. Haya mafuta huna pengine unakoyapata mami, kama si kwa somo yako mimi Zainab eh. Upo mafuta yana kila aina ya uturi. Mambo ya visiwani haya eh, yana kila aina ya uturi humu ndani. Utamsinga bibi wako, unamfanya massage bibi wako, mishipa yake ya uume inakuwa imara. Kama alikuwa anapenda kulalalala, inapenda kuanguka ovyo ovyo, anawahi mara kukojoa, lakini unapomsinga hichi kitu hichi, yaani mtakwenda mabao zaidi ya manne mpaka sita jamani eh. Hichi kitu ni kizuri sana, na hichi yani ukinunua hii ni bidhaa kutoka kwenye product yangu mimi mwenyewe. Kuna picha yangu hapo, shahidi, kuna namba zangu za simu, kokote pale ulipo niweza nikakutumia hichi kitu eh. Nafanya delivery mikoani, da, we niambie tu kama unataka chupa ngapi hizi nikupe. Alafu hapa kuna hichi kitu chingine. Hichi jamani ni shave oil, ni mafuta eh? Yaani unapaka kabla ya kunyoa mami na baada ya kunyoa eh? Mwanamke lazima ngozi yako iwe nzuri, iwe laini. Upo pale mnapokaa na baby boy wako, pale mnaponyoana mnatumia hichi kitu hichi. Upo mami, kabla mjaanza zoezi la kunyoana, unampaka mumeo na yeye anakupaka. Mkimaliza mnakaa sekunde zenu 5, dakika zenu 5 tu, baadaye mnaanza kunyoana eh. Bibi unaanza kumnyoa bwana na bwana unammalizia bibi kumnyoa eh. Upo mwali wangu. Na pia maandalizi ya kunyoa unakuwa yapo eh, unayandaa eh. Sio bwana unamnyoa tu hivi hivi, una maandalizi yake mwali, bwana unamnyoa. Upo mami, maandalizi gani hayo? Njoo kwenye darasa langu somo nikufunze, na imani utaelewa. Upo tena cha kusisitiza mwari, hmm? Bwana marufuku kumwacha mumeo akanyoa mwenyewe mavuzi eh? Hayo matusi kwetu sisi watoto wa visiwani tuliofundwa tukafundika eh?
Upo mwari bwana anatakiwa umnyoe mavuzi, mavuzi uyatie kwenye kisoda ama kwenye kisahani, kisahani ukawa umekijaza mawadi na sumini, mfano kama hichi, korwa zake zile unaziweka hapa, unachukua kiwembe chako unamnyoa mumeo. Ikiwa humu baby boy wako humu umelaza harufu nzuri. Haya ndo mambo ya kumteka mwanaume. Mwanaume harogwi mwari wangu, upo? Mwanaume anarogwa kwa mambo, nikwambie. Utamaliza pesa zako kwa waganga eh? Maana ile dawa ina mwisho wake mwari eh? Utaenda kwa mganga utamroga na mume utamdhibiti, lakini ndugu yangu usichokijua, dawa zikisha nguvu tu mwanamume huyo anakwenda zake. Upo mami, lakini kama unamfanyia vitu kama hivi, vitu pambe kama hivi kutoka kwa Somo unamfanyia mumeo, hakika mumeo hatakusahau. Na hata kama akikuacha kule anakokwenda, sidhani kama vitu kama hivi atavikuta. Upo, lazima atakumbuka tu tamu kutoka kwako na atakutafuta. Upo mami, mwanaume mdhibiti kwa mambo matamu eh. Usimtafutie herithi, ukamtafutie nini, eti umdhibiti mwanaume, unajidanganya. Upo mami, nitafute kwa bei che. Hii ni bei rahisi sana. Uko mikoani, uko wapi, delivery nafanya wali wangu eh? Mm. Sijamaliza wali. Na hapa nina kitu pambe. Upo mie ndo somo wa masomo eh? Hapo bandika bandua, somo sina mbaya, kama ubaya utanipa wewe, nakuletea hichi kitu mami. Hichi kitu kinaitwa huba la chumbani eh? Na hichi hakuna kwingine unachokipata kama si kwangu mimi kwa Somo Zainab eh? Hichi kitu mami, niambie unakitumiaje eh? Hichi kitu jamani, unapotumia una shida kumwambia mume wangu mie leo nataka, una shida kumvuta shati mumeo ukamwambia leo lazima sijui utanifanya. Hapana, lakini unapokula hichi kitu mami, jicho pekee linaongea, mwili pekee unaongea. Upo unamwita bebi tayari, mie bebi njoo, bebi tayari njoo ule vitu vyako vitamu, bebi njoo jamani, nipe ile pipi yangu tamu. Pale unapokula hichi, macho anasema maungo unakuwa tayari. Nitafute somo yako kwa bei poa wanauza hii, popote uliko pale, mimi nitakutumia delivery eh? Sawa? Hapa Somo bandika bandua eh? Nani anasema Somo hawezi? Hapa ninakuletea hiki kitu chengine Somo. Mambo ya pwani haya, mambo ya visiwani haya, tunayajua sisi tuliofundwa tukafundika eh? Hapa ninakuletea aliudi mwari wangu. Yaani hii aliudi pambe wa mapambe eh? Yaani hii pambe yao jamani eh? Yaani inanukia utamu. Yaani hii pale unapojipaka nyakati za kulala, hakika bibi wako atakukumbatia mpaka asubuhi eh, atakuachia eh. Huo mwili ndio ataulamba kuliko kuni jamani eh, kwa utamu wa hichi kitu. Hakuna kwingine unachokipata kama si kwangu mimi eh. Nitafute somo yako kwa bei cha hichi nakiuza eh. Niambie unapaka wapi? Mami, mwanamke lazima mwili unukie. Kitandani unapolala na mumeo, kwapa inukie, huko kwa bibi kunukie. Aibu mtoto wa kike ukalala ukawa unanuka kwapa eh. Sasa hii somo niambie unapaka wapi? Hii mwari unapaka chini ya maziwa eh. Unapaka na huku kwenye kwapa eh. Unapaka na kwa bibi mkubwa eh. Na hata huku nyuma kwenye makalio mami, unajipaka hichi kitu. Upo kwenye shingo unapaka, kwenye masikio unapaka, yaani kwenye kitovu unapaka. Unahakikisha sehemu zote zile anazokulamba mumeo, hichi kitu unapaka eh. Upo yaani kwa bei che unakipata kwa somo yako hichi kitu hichi. Jamani, fanya delivery popote pale ulipo, mimi hichi kitu nakuletea eh. Haya, nakumbusha tena hapa kuna chupa ya masaji jamani eh. Masaji unaimasaji mboo, mboo inamasajiwa jamani eh. Upo mboo inaimasaji ile kwa mafuta ya special, sio mafuta ya nazi ambao unaonunua kwa machinga ambayo washaichakachua. Lakini haya somo nimekutilia kila aina ya uturi humu, mna kila kitu ambacho kizuri cha duniani. Upo unaweza ukampa baby boy wako na akajisikia vizuri. Nitafute kwa namba yangu 0613794078. Unaweza ukanipata eh? Tusisahau na hizi shanga zetu.
Jamani, chululu inavishwa shanga eh? Ile chululu jamani, unaivisha shanga ile inakuwa kama hivi jamani. Nitafute simu yako hichi kitu upo hivi vitu ndo vya asili hivi eh? Ukimvisha hivi vitu vya asili jamani, asili tunaitupa, lakini hii ndo inaimarisha penzi eh? Asili jamani ndo inanogesha penzi eh? Sio mambo ya kisasa jamani, lakini hizi asili hizi jamani, mbadilishie mumeo kwa bei chee pia unazipata. Nitafute simu yako, nafanya delivery. Aya, leo wari wangu nakuja na hii mada hii. Nilitaka niwafundishe jamani, kuna aina tatu hizi za shanga. Hapa tuna ushanga mweupe huu, na hapa kuna ushanga mweusi huu, na hapa kuna ushanga mwekundu huu. Mwari ananiuliza unatumiaje somo hizo? Leo nataka nikufunde. Mwari, kama umeolewa hujafundwa, hapa somo ndo ninakufunda eh. Hapa somo siachi kitu mwari. Hapa kila kitu utapata kwangu kitamu eh. Sasa nakwenda kukuambia, naanza na hichi kitu hichi. Upo. Hii ni shanga nyeupe jamani eh, kama mnavyoiona. Hii ni shanga moja nyeupe pepe jamani, hamna nyingine humu. Hii ni shanga moja jamani eh. Niambie hii mwari una matumizi gani kwa mumeo? Upo. Hii shanga jamani inawakilisha, yaani pale unamwambia baby boy wako, sio lazima kila kitu umwambie kwa mdomo eh. Unaweza ukamtilia kwenye sahani ya chakula ukamwekea pale pembeni, ama kitanda chako mtoto wa kike tayari umeshakiandaa, umeshakitandika, unaweza ukaiweka hii pengine ukaipanga pengine kwa herufi ya jina lake yeye, au ukaipanga kopa hii ukaiweka hii, bwana akaja akaelewa. Lakini kwa sisi Waswahili jamani, kuna wanaume wengine hawaelewi hizi shanga zina maana gani. Lakini kabla ya kumfanyia unatakiwa umweleze eh, bebi, ukiona shanga hii, hii inamaanisha kitu fulani. Ukiona nimekuwekea shanga hii, hii inamaanisha kitu fulani, ili ile siku somo anapokuja kuiona kwenye sahani ya chakula au anapokuja kuiona kwenye kitanda, tena asibabaike eh? Upo, asije akaona labda imekuvuka kwenye kiuno iko pale. Hapana, umwambie mapema eh. Hii shanga nyeupe jamani inawakilisha usafi. Hii shanga nyeupe hii, yaani hii ndio inawakilisha usafi. Inamwambia bebi wako, bebi, leo mimi niko msafi, leo nahitaji yale mambo yangu, leo nahitaji yaani leo tukeshe mimi na wewe, niko safi kwenye mwili wangu. Upo? Shanga hii eh, ni kama mnavyoiona hii jamani, yaani hii inawakilisha ni siku ya usafi ndani, yani wewe mwenyewe uko msafi, uko tayari kufanya lile tendo bila ya pingamizi yoyote. Hii ikiwakilisha na mwenziwe hii huko, hii hapa, hii nyeusi, kwa sababu unapoweka hii nyeusi mware, hii nyeusi inawakilisha kwamba ni siku ya usafi. Usafi wenyewe ni upi? Tofautisha nilivyokwambia ile nyeupe na hii. Yaani hii unamwekea, unamwambia ni siku ya usafi leo, mume wangu, tunatakiwa tufanye usafi, tunyoane miili yetu, kila pahala panapo unywele unaohitajika utoke, basi mimi niko tayari kukutoa na wewe unitoe mimi kwenye mshanga huu mweusi huu eh. Tena ukiweka huu mwari wangu unautia kwenye kisahani, unaweka na kiwembe, unaweka na poda, unaweka na hanjifu, yani vile vitu ambavyo vinavyowakilisha kile ambacho unaenda kukifanya kwa muda ule, sawa? Kwa sababu unapomnyoa mumeo lazima uwepo poda, lazima kiwepo kisahani, kina mchanganyiko wa sumini na kila kitu. Umenielewa wari wangu eh? Huu hapa huwe ndo unamaanisha unamwekea bibi wako kwenye sahani huu anauona, au kwenye kitanda akija anauona. Huu unamaanisha kwamba leo ni siku ya usafi, mume wangu, tunatakiwa tunyoane, tunatakiwa tusuguane miguu, tunatakiwa nikusinge, natakiwa tusingane. Tukishamaliza kusingana, tufanyiane maseji, tunyoane. Yani ndo huu ushanga huu unamaanisha eh. Kwa hiyo yani hiyo siku ya usafi kama hiyo, baadaye ndo leo nakuja kuweka huu mweupe eh. Yaani huu unakuja kumwambia kwamba mi leo bebi, leo tuko safi, yaani leo niko tayari, unavyotaka na mimi nataka kwa mshanga huu mweupe, unavyotaka bebi kunipeleka popote, hata kama mbinguni nitapaa na wewe. Upo mwari wangu, umefahamu hapo eh? Sasa nakuja na hii nyekundu mwari. Mwari ananiuliza nyekundu somo inamaanisha nini eh? Namjibu Huu mwekundu mwari eh? Kwa ile unajua sisi wanawake Mwenyezi Mungu alivyotuumba eh? Tumeumbiwa kuna siku 7 za hedhi, kuna siku 7 za kuingia kwenye siku zetu wanawake. Sio lazima tena ile kwamba ukiingia kwenye siku zako tena baby boy wako akirudi akikugusa umwambie ah, mimi niko kwenye siku zangu sijui nini. Sio lugha nzuri na ileti picha nzuri. Upo mamii, lakini wewe siku ambayo unaingia kwenye siku zako, unapojiona leo mwili wako mchafu, yale mambo yetu tayari yashakuja, na unatumia siku 7, wengine wanatumia siku 4, wengine siku 2, unamwekea hichi kitu hichi. Upo, unamwekea huu mshanga mwekundu, utamwekea kwenye kitanda mwari, ama utamtilia kwenye sahani ya chakula, utauweka pembeni. Bwana akiuona tu hakuulizi, upo. Lakini sio kama mwari unamwekea huu mshanga tena mumeo kitandani ndo asikojoe. Hapana mama eh. Mumeo unaweza ukamkojoza kama kawaida, upo, hata kama uko kwenye siku zako. Unamkojoza vipi? Jiunge kwenye darasa langu mwari eh, uvipate vitu kama hivyo vya chumbani vingine eh. Nitakufundisha. Niambie somo, mimi nataka nipe mbinu pale ninapokuwa kwenye siku zangu, mume wangu nimkojoze vipi? Kwangu utapata mbinu nzuri. Umesikia mwari wangu? Yaani huu ndo namaanisha ni siku hiyo. Ukishamwekea mwanaume ataelewa, lakini fasi unatakiwa umwambie kwamba bebi, nikikuwekea mwekundu namaanisha siku hiyo niko kwenye period, kwa sababu hatokuelewa mwanzo eh. Na alafu unamwambia tena, nikikuwekea mshanga mweupe siku hiyo ndo namaanisha niko safi baby, tuende unakotaka kwenda. Na siku unamwekea huu mweusi, unamwekea na viwembe, unamwekea na poda, unamwekea na mchanganyiko wako wa sumini, tuseme kama huu hapa wari. Unapomnyoa mumeo kuna maandalizi unayaandaa eh? Kuna hichi kitu hichi lazima kiwepo pale unapomnyoa mavuzi mumeo eh? Au mnaponyoana eh? Poda lazima iwepo pale mnaponyoana, hanjifu lazima iwepo, mwari wangu upo tena. Na vizuri zaidi ikawepo na hichi kitu hichi, kama nilivyoambia, hichi ni kitu hichi, kabla ya kunyoa na baada ya kunyoa ware hutoki mapele. Maana sasa hivi ukishanyoa ware unafanya vipele, mara unawashwa fangasi, lakini hichi somo wako nauza hichi unapaka kabla na baada ya kunyoa eh. Ngozi yako inakuwa nyororo, inakuwa safi, zile harara zinaondoka na hata ule uwasho unapotea ulikokwenda hata hujui mwari wangu eh. Ngozi ya kinena chako inakuwa laini upo, na ngozi ya baby boy wako kama mweusi basi inakuwa inang'ara kama jongoo wa Pemba yule jamani eh. Karibuni sana kupata hizi bidhaa zangu popote pale ulipo, nafanya delivery eh. Delivery na kutumia. Karibuni sana. Leo nilikuwa na hizo na hiyo mada, na hapa nina hizi shanga kama nilivyoambia, vikuba hivi ni vikuba eh. Kuna vikuba vya aina vingi wale wangu eh. Hichi ni kikuba cha shanga eh. Unaipitisha mboo ya mumeo, kiuno chako kikawa kina shanga na yeye mboo yake yana shanga, hakika kitanda kinapendeza, mnakuwa mnavutia, mnapendeza. Tena kuna kila rangi eh. Unaona mwari wangu, nitafute hizi, ni bei rahisi sana. Namba zangu 0679 40 78. Mimi ni Somo Zainab. Kwenye TikTok yangu ukia.